Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya NeemaNaKweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kusikilia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya NeemaNaKweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio, lakini pia yanakuwa posted kila siku kwa wale wanaofuatilia kupitia kwenye Facebook, kwenye YouTube pamoja na kwenye podcast. Kama nilivyosema, mafundisho ya NeemaNaKweli, mafundisho ambayo yamelenga kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, kukupatia maarifa na kukujengea uwezo ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba Biblia inasema katika Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi, lengo la vipindi vya NeemaNaKweli ni kujenga na kuimarisha imani yako ili wewe uweze kumpendeza Mungu wakati wote. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utapata matokeo mabaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo ni muhimu ukawa mwanafunzi wa Kristo, na kuwa mwanafunzi wa Kristo ni kujifunza neema na kweli. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kufuatilia vipindi vya NeemaNaKweli ama mafundisho ya NeemaNaKweli, iwe ni kwa njia ya radio, iwe ni kwa njia ya YouTube, iwe ni kwa njia ya Facebook, iwe ni kwa njia ya podcast. Kazi yenu ni njema, tunasema asante sana. Asante pia kwa ajili ya wale wote wamekuwa wakisimama na sisi katika maombi kuhakikisha kwamba vipindi vya NeemaNaKweli vinaendelea kufanya vizuri kama ambavyo Mungu alikusudia, kwamba watu wanaosikiliza mafundisho ya NeemaNaKweli wanaendelea kubarikiwa na kubadilishwa kama ambavyo Mungu alikusudia, na kwamba sisi ambao tunatumika kama vyombo kuandaa mafundisho haya, Bwana anaendelea kututia nguvu na kuachilia neema yake juu ya maisha yetu. Kazi yenu ni njema, tunasema asante sana. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wameamua kwa fedha zao na kwa uchumi wao kusapoti vipindi vya NeemaNaKweli ili injili izidi kuenea na Wakristo waendelee kuwekwa huru. Asanteni sana. Na kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya NeemaNaKweli, unaweza kufanya maamuzi leo hii. Tunavyosema kwamba uwe partner wa vipindi vya NeemaNaKweli, tunamaanisha kwamba ushiriki kwa njia moja ama nyingine kupitia uchumi wako kuhakikisha kwamba vipindi hivi vinasonga mbele. Tunaendelea na somo letu tunalosema kwamba neema msingi imara wa wokovu, na moja kwa moja basi twende kwenye Yohana 1:17. Yohana 1:17. Nitakuonyesha kitu pale tena kidogo afu tutapiga hatua. Tumeshaangalia mambo mengi mazuri Yohana 1:17, na inasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na nimekuwa nikijaribu kuambia kwamba maisha ya neema tunayaishi kwa imani kupitia uwezesho ama kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, na maisha ya torati tunayaishi kwa matendo tukitegemea miili yetu. Tuko sawa sawa? Maisha ya neema tunayaishi kwa imani tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Maisha ya torati ama ya sheria ama ya amri kumi tunayaishi kwa matendo tukitegemea miili yetu. Kwa maneno mengine, nategemea yale ninayofanya katika mwili ndo yanipe uhusiano na Mungu. Wakati kwenye neema nategemea kwamba imani yangu katika neema ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo ndio inanipa uhusiano na Mungu. Okay. Kwa hiyo tuliangalia mambo kadhaa, nikakuonyesha kwamba neema kufuatana na kwanza tukaona kwamba Paulo anasema kwamba anawaambia Wagalatia kwamba Wagalatia, mnapoiacha neema ya Mungu sio tu kwamba mnakuwa ni hamna akili, lakini pia mnakuwa wajinga tena watu mliologwa. Alafu anasema kwamba mnajitaabisha, na tano anasema kwamba mnakuwa mmetengwa na Kristo. Na sidhani kama kuna mtu mwenye akili timamu ambaye anataka kutengwa na Kristo. See, ngoja nikwambie kitu. Unajua unapo kataa neema ya Yesu Kristo alafu ukakumbatia amri kumi, ukang'ang'ania torati, sheria ya Musa kama tulivyoona kipindi kilichopita, anasema inaamsha tamaa ya dhambi ndani mwako, inakusababisha wewe uwe mtumwa. Na kumbuka nilikwambia hilo swala la utumwa hilo. Okay, tena nikakuonyesha kitu. Nakumbuka wiki iliyopita, tena Matendo ya Mitume 15 chap nikuonyeshe kitu. Nakumbuka wiki iliyopita tuliangalia kwamba ulitokea mtafaruku ule mstari wa 5 akasema kwamba tena mstari wa 5 anasema Matendo ya Mitume 15:5.
Anasema hivi, anasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Kwa hiyo Mafarisayo, watu wa madhehebu ya Mafarisayo ambao walikuwa wamemwamini Yesu, wanasema kwamba neema peke yake haitoshi, lazima watu walazimishwe kushika torati ya Musa. Kwa hiyo amri 10 lazima. Sasa kumbuka tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya ni kwamba sasa hivi amri 10 kwa watu walioko kwenye neema, hizi amri 10 zimeandikwa katika mioyo yao, zimeandikwa katika fikra zao. Kwa hiyo hizi amri 10 zinatenda kazi sio kutokea nje kama wakati wa Musa, lakini zinatenda kazi kutokea ndani ya mtakatifu, na ni Roho ndiye anayekuwezesha. Kwa hiyo unapochagua kuishi maisha ya neema, maana ni kwamba umechagua kwamba hizi amri 10 ziandikwe katika moyo wako na ziandikwe katika fikra zako, alafu Roho ndiye anayekuwezesha, anayekuendesha katika kutimiza hayo. Ndio maana Biblia inasema enendeni katika Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo sasa ukatokea huo ubishi, kwa hiyo mitume wakaanza kulizungumza. Nitaenda ule mstari wa 6, anasema mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, kwamba je, watu wanatakiwa wa mix, wachanganye neema na torati, neema na sheria, neema na amri 10. Anasema na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Na nimekuwa nikisisitiza sana ni swala kwamba mioyo inasafishwa kwa imani. Huwezi ukasafisha mioyo kwa matendo ya nje. Si, mioyo inasafishwa kwa imani. 10 anasema basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Kwa hiyo anasema mbadala wa neema ni kufunga kongwa juu ya shingo. Sasa na anasema torati hii ya Musa ni kongwa. Angalia mstari wa 10. Angalia mstari wa 10. Anasema basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Anasema kitendo cha kuwaambia watu waliomwamini Yesu Kristo waishi pia kwa kufuata torati ya Musa, kutegemea sheria, kutegemea amri 10, anasema ni kuwafungia kongwa shingoni. Ni kuwafungia kongwa shingoni. Na anasema unapofunga ili kongwa shingoni, anasema ni kuwaingiza, anasema ni kumjaribu Mungu. Kwa watu wote ambao wanafundisha watu waliokoka waliozaliwa mara ya pili wanawashindilia na sheria na torati na amri 10, maana yake ni kwamba wanamjaribu Mungu. Sasa wanasema lakini watu watafanya dhambi. No, no, no. Ngoja nikuonyeshe kitu kinavyokwenda. Sasa ili neno kongwa nataka nikakuonyeshe tena kwenye Wagalatia 5. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa kwanza. Angalia anavyosema. Paulo anasema hivi, katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kwa hiyo anasema torati ni utumwa, sheria ni utumwa, amri 10 ni utumwa. Ngoja nifafanue kabla hujaokota mawe. Sikiliza. Torati, sheria, amri 10 haikuja ili kufanya wewe uwe mtakatifu. Ilikuja, tuliona vipindi viwili vilivyopita kwamba ukisoma Warumi 7 anasema dhambi bila sheria dhambi imekufa. Kwa hiyo sheria inapokuja, ama torati ama amri 10, dhambi iliyokuwa imekufa inafufuka. Okay, tupige hatua. Sina muda wa kwenda kwenye maandiko, lakini nitakupa picha alafu utaenda kutafuta mwenyewe. Angalia pale mlima Sinai, wakati Musa amepanda juu kwenda kupewa amri 10 na Mungu. Huku chini wajamaa walitengeneza ndama, wakaanza kuabudu ndama. Nao yule ndama alikuwa nani kwao? Ndama alikuwa ni Mungu kwao. Amri ya kwanza inasemaje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hawa Israeli siku wanaletewa amri 10, amri ya kwanza walivunja, amri waliyovunja ni ipi? Ni amri ya kwanza. Inakuonyesha nini? Inakuonyesha mwanadamu hawezi kutunza sheria. Kwa sababu gani? Sheria inapokuja inaamsha dhambi. Dhambi nini? Dhambi ni uasi. Kwa hiyo sheria inaamsha uasi ndani ya mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wa mwanadamu ni dhaifu. Mwili wa mwanadamu hauwezi kutunza sheria. Ukienda kwenye Marko 10, kuna kijana tajiri anamfuata Yesu. Anamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Alafu Bwana Yesu anaanza kuongea na huyu kijana. Sasa shika kitu hichi. Katika Mathayo 6:21, no, Mathayo 6:24, Bwana Yesu alisema hivi, hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili. Atampenda huyu na kumdharau huyu, kumchukia huyu, atamheshimu huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa hiyo Yesu anafananisha mali na Mungu. Alafu huyu kijana anasema nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu anamwambia wazifahamu amri, usiibe, usiue, waheshimu baba yako. Anasema amri zote nimezishika tangu utoto wangu. Biblia inasema Bwana Yesu akamwangalia alafu akampenda. Akamwambia neno moja umepungukiwa. Akamwambia nenda kauze mali zako zote, alafu hiyo hela utakayopata gawie maskini, kisha njoo unifuate. Biblia inasema yule kijana akaondoka amehuzunika kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Maana yake nini? Bwana Yesu anamwambia okay, wewe umeshika amri za Mungu kwenye mdomo tu. Twende tukaingie kwenye test yenyewe. Kauze kila kitu je unifuate. Kwa mwisho wa siku tunaona kwamba yule kijana anaabudu mali, hamwabudu Mungu. Na alijaribiwa kwenye amri ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo na mimi na wewe tunapoenda mbele za Mungu tukajidai kwamba tunategemea Torati, sheria, amri 10, kitu cha kwanza Mungu atakachofanya anatujaribu kwenye amri. Na akikujaribu lazima atakwambia tu jambo moja umepungukiwa. Yaani siku zote utakuwa umepungukiwa na kitu kimoja. Na kwa nini Yesu anasema umepungukiwa jambo moja? Kwa sababu anajua, kwa mfano kwenye Yakobo 12 mstari wa 10, sorry, Yakobo 2 mstari wa 10 na wa 11. Yakobo anasema hivi, mtu atakayeshika sheria yote ya Mungu alafu akajikwaa katika neno moja, amevunja sheria yote. Kwa hiyo Bwana Yesu anamwambia neno moja tu umepungukiwa, maana yake anasema bwana mdogo, wewe ni mvunja sheria zote za Mungu. Kwa acha unafiki. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kwa nini anasema hivyo? Alituandika huru. Ukirudi ule mlango wa 4 Wagalatia 4 tukaende mstari ule wa 4 mpaka wa 5, anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe, yani Yesu Kristo, ambaye amezaliwa na mwanamke, na huyu mwanamke amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Kwa hiyo sheria inakuingiza kwenye utumwa. Sheria haikufanyi uwe mtakatifu. Sheria inafufua dhambi ndani mwako, na kwa maana hiyo inakufanya wewe uwe mvunjifu wa hizo sheria za Mungu. Kwa hiyo nasema watu waishije? Mungu ametuwekea utaratibu mzuri zaidi katika neema. Maisha ya neema, ngoja nikuonyeshe. Maisha ya neema Mungu aliyazungumza. Ulitoka unabii kupitia Yeremia, ukatoka unabii kupitia Ezekieli. Na Mungu akaeleza wazi kabisa atafanya nini kuhusu sisi. Twende kwenye Ezekieli. Twende Ezekieli 36. Ezekieli 36 ni unabii unaotoka kuhusu maisha ya Agano Jipya. Kwa hiyo nitaanza mstari wa 25. Anasema hivi, Ezekieli 36 nitasoma 25 mpaka 27. Anasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. 26. Anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Alafu anasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa maneno mengine anasema, nitabadilisha moyo wako, nitakupa moyo wa nyama, nitakupa na roho mpya ndani mwako. Hiyo ndio inaitwa kitendo cha kuzaliwa mara ya pili. Alafu anasema, nitamweka roho wangu ndani mwako, yeye atakuendesha, atakuongoza katika sheria zangu, katika hukumu zangu na katika mioyo yangu. In fact, unabii huu pia unaofanania hivi ulizungumza katika Yeremia.
Twende katika Yeremia 31. Yeremia 31, alafu tutaanza mstari kama wangapi? Ngoja niangalie mstari wangapi tuanze. Haleluya. Yeremia 31, alafu tutaanza mstari kama 29 nadhani. No, 29 nitakuwa nimeenda mbali sana. Ngoja tuanze mstari wa 31. Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 32. Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambao agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Kwa hiyo anasema nitafanya agano jipya, na ile agano jipya lifanane na lile agano ambalo niliingia na Israeli wakati nimewatoa Misri, kwa sababu walilivunja. 33 anasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo anasema nitatia sheria yangu katika mioyo yao na katika akili zao. Jambo hili linakuja kurudiwa kwenye kitabu cha Waibrania mlango wa 10. Waibrania mlango wa 10. Alafu moja tusome pale, alafu nitakuelezea kitu. Waibrania 10, alafu tunaanza mstari wa 15. Anasema, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ama akili zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa hiyo katika Agano Jipya watu wanaoishi kwa kufuata neema ni kwamba sheria ya Mungu, hizo amri 613 za Mungu zinakuwa zimeandikwa katika mioyo yetu na zimeandikwa katika akili zetu. Alafu tumepewa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu kwa neema ya Mungu anatuwezesha sisi kuenenda, anatuwezesha sisi kutembea, kutimiza sheria hizi za Mungu. Kama uamini, fuatana nami twende kwenye Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Warumi 8 3 mpaka 4. Anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa hiyo anasema sheria inapofika kwenye mwili, sheria inakuwa ni dhaifu, haiwezi kutimiza kile ambacho Mungu anataka. Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Angalia ule mstari, nitarudia tena. Ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mimi na wewe imani yetu iko kwa Yesu Kristo, kwa kuwa mimi na wewe tunategemea neema ya Yesu Kristo, anasema maagizo yote ya torati yametimizwa ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu hizi sheria zimeandikwa katika mioyo yetu na zimeandikwa katika fahamu zetu. Na kwa maneno hatuenendi kwa mwili, hatuutegemei mwili, bali tunamtegemea Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu tumepewa, anatuongoza ili sisi tuenende sawasawa na vile ambavyo Mungu ametaka, kwa kufuata sheria zake, kwa kufuata amri zake. Sijui kama tunaenda vizuri rafiki. Kwa hiyo kipi unataka? Unataka maisha ya kuhangaika mwenyewe, kuvuja jasho, kujaribu kutimiza mapenzi ya Mungu, ama unataka maisha ya Mungu kukuwezesha kwa Roho wake? Kipi unataka? Unataka kuongozwa na sheria na torati zilizoko nje yako, ama zile ambazo zimeshaingizwa ndani ya moyo wako na kwenye akili yako na zimetimizwa? See, nikitaka nizifuate kwa nje ndo anasema uko katika utumwa. Kwa hiyo anasema Kristo ametutoa katika utumwa. Anasema, kwa hiyo turudi kwenye Galatia 5 tena. Na naanza kueleweka hapo. Kwa hiyo anasema nikiongozwa na Roho niko katika uhuru, nikijiongoza mwenyewe kwa kutegemea juhudi zangu na nguvu zangu niko katika utumwa. Kwa hiyo Wagalatia 5 nitaanza na mstari wa kwanza. Anasema Katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kwa hiyo anazungumzia torati, sheria, anasema ni kongwa la utumwa. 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 Na ndio maana nenda kwenye makanisa ambayo yanashindilia, yanasisitiza sheria, torati, amri 10, wanasema hapa ni injili isiyoghoshiwa. Angalia washirika wake wamechoka, wamekondeana, wamepauka, wamejaa magonjwa, wamechapika. Yaani ukiangalia du, tayari unaangalia misukule. Kwa nini? Kwa sababu sheria inasababisha watu kuwa watumwa. Ndio maana Paulo anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Anasema usikubali mtu akaja akakurubuni akakusababisha ukanaswa tena ukarudi kwenye utumwa. Kumbuka Biblia inasema hapo alipo Roho wa Bwana ndipo palipo na uhuru, Wakorinto wa pili 3:17. Na ukisoma ule mlango, Paulo alikuwa anafananisha huduma ya Roho na huduma ya torati. Kwa hiyo torati ni utumwa. Kama uko chini ya torati uko kwenye utumwa. Unajua maana ya kongwa? Wengine haelewi maana ya kongwa. Kongwa kwa lugha nyingine ya Kiswahili inaitwa nira. Kongwa ni nini? Umeshaona ng'ombe wa kilima ama punda wakiwa wanavuta nini mkokoteni? Kuna miti inafungwa kwenye shingo, miti miwili, alafu hawa ng'ombe wawili wanafungwa pamoja, ama hawa punda wawili wanafungwa pamoja, alafu wanaanza kukokota ule mzigo, na wakienda lazima waende pamoja, yani lazima watembee wote. Na kwa kawaida huwa anachukulia anafungwa punda mzee na punda kijana, punda mtoto, ama ng'ombe mzee na ng'ombe kijana. Na mara nyingi ng'ombe mzee ni ameshafundishwa, yuko trained, anajua. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema sikiliza, sio hivyo, mimi nataka kukusaidia kitu kimoja. Ngoja nionyeshe kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Haraka haraka tuende kwenye Mathayo 11. Mstari ambao tunaifahamu. Chap. Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30. Anasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hilo neno nira ndio ile lilokongwa. Kwa hiyo zamani alichokuwa anafanya, unachukua ng'ombe mzee alafu unamfunga na ng'ombe kijana. Huyu ng'ombe mzee huyu tayari ana uzoefu wa kulima. Kwa hiyo ng'ombe kijana anafungwa pamoja na huyu ng'ombe mzee. Kwa hiyo huyu kijana hana nguvu kama huyu mzee. Kwa hiyo anafuata huyu mzee anavyokwenda. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema achana na kongwa la torati. Achana na hiyo nira ya torati. Njoo kwenye nira yangu, wewe unafungwa pamoja na mimi, alafu mimi nabeba mizigo yako. Kwa hiyo mimi naanza kutimiza torati, naanza kutimiza sheria kupitia wewe. Sio wewe unatimiza tena. Hayo maisha ya utaua, maisha ya haki, maisha ya kiasi, maisha ya utakatifu, mimi naanza kuyaishi hayo maisha kupitia wewe. Kwa hiyo kila mahali ninapokwenda na wewe unaenda, kwa sababu umefungwa pamoja na mimi. Nikikata kwenda kulia na wewe unaenda kulia. Nikikata kwenda kushoto na wewe unakwenda kushoto. Nikilala na wewe unalala. Nikitembea na wewe unatembea. Ikifika wakati wa kwenda kuponya wagonjwa na wewe unakwenda pamoja na mimi. Ikifika wakati wa kwenda kufufua na wewe unakwenda pamoja na mimi. Kwa wewe kazi yako ni kunifuatisha mimi. Na Bwana Yesu anasema kwamba nira yangu ni nyepesi. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema msikubali kunaswa tena chini ya kongwa la utumwa na nini? Torati, kwa sababu torati ni utumwa. Kwa hiyo ukikataa neema, maana yake ni kwamba umeamua kuwa mtumwa. Na ndio maana nikakwambia vipindi vitatu vinne vilivyopita, nikamwambia kwamba anayeweza kukuweka huru ni Kristo peke yake. Ndio maana Bwana Yesu anasema mimi mwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Wayahudi wakaanza kumkasirika, akasema wewe ni nani? Sisi hatujawa watumwa wa mtu. Akasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo my friend, ukikataa neema unakaa kwenye utumwa. Na usije ukasema sikukwambia. Leo umesikia, fanya maamuzi. Sio sifa kung'ang'ana na amri 10, ni utumwa. Mungu ndiye alizileta mwenyewe, na Mungu ndiye anasema acha mtegemee mwanangu Kristo. Ukifanya hivyo, maagizo yote ya Torati na sheria yanakuwa yameandikwa ndani ya moyo wako, alafu Roho wa Kristo, Roho wa neema, anakuwezesha wewe kutembea katika uhuru ambao Mungu aliulipia kupitia damu ya mwanae mpendwa Yesu Kristo. Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Baada ya hayo mapumziko mafupi unasema nataka kuvua kongwa la torati nivae nira ya Yesu Kristo. Hatua ya kwanza ni kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji na mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Yesu Kristo mwenyewe ana uwezo wa kutunza mpaka siku ile ya mwisho, na tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi tuweze kuomba na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.